Wenyeji wa kijiji cha Masinde DI katika eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma wamemvamia na kumuua mtu mmoja anayedaiwa kuwa alihusika na mauaji ya mzee mmoja katika kijiji hicho. Wanakijiji hao kadhalika walimpiga na kumwacha hali mahututi mshukiwa wa pili ambaye kwa sasa yuko hospitalini Kapsokwony. Wanakijiji hao wanadaiwa kuwa watoto wa mzee huyo waliwatambua watuhumiwa. Inadaiwa kuwa mama mwenye nyumba ndiye aliwatuma kutekeleza mauaji hayo. Mama huyo anadaiwa kuwalipa watu wanne kumuua mumewe Gabriel Iyata baada ya mzozo wa kinyumbani. Mama huyo mwenye watoto saba alikuwa ametorokea kwa wazazi wake na kisha kurejea wiki iliyopita. Mwili wa marehemu ulipatikana kwenye shamba la miwa ukiwa na majeraha ya panga kichwani, mguuni na vilevile kwenye mikono. Na chuma, simu na panga ziliachwa kando ya maiti hiyo.
Kuna watoto ambao walishuhudia kifo cha baba yao, kwamba kuna watu walikuja wakagonga saa 7 ya usiku mlango, wakamuita na akatoka. Na alipotoka vile, walikuwa wanasikia sauti ya mama akisema kwamba muue yeye pamoja na msijana yake mkubwa.
Sisi tunapolia tuna huzuni, watoto wamewachwa kavu, mama yuko na watoto wanaishi peke yao na nyanya.
Sijajua ndani sana, lakini imeniambia tu mzozo ya kifamilia ambaye sijaingia ndani. So ni kama mama alikashirika na alikuwa amekashirika kiasi ile kibaya, na akatafuta wahuni wakuje wamuue mzee.